Taasisi ya Tanzania Peace Family TPF imewataka wananchi mkoani Geita kuilinda amani ya nchi kuelekea uchaguzi mkuu kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuwafichua watu wenye viashiria vya uvunjifu wa amani kwenye maeneo yao kabla hawajaleta madhara. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Peace Family TPF mkoani Geita kwenye mkutano mkuu wa taasisi hiyo uliofanyika mji wa Katoro wilayani Geita, ambapo amesema ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha amani iliyopo inaendelea kudumu hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Naitwa Faraji Juma Chabai. Ninahamasisha na kusisitiza Watanzania wote kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea wawe wadau wa amani. Kauli mbiu yetu kwa mkoa wa Geita ni amani kwanza. Bila amani hakuna maisha yatakayoenda katika mikono salama. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya nchi hii ya Tanzania. Hatutokuwa tayari kukubaliana kuruhusu kuona uvunjifu wa amani wa aina yote unatokea.
Kwa majina naitwa Grevas Nkononziku, ni makamu mwenyekiti TPF mkoa wa Geita. Tuende tukashiriki uchaguzi kwa amani, tukapige kura kwa amani, tukashindane kwa hoja lakini si kwa ugomvi. Kwa maana kwamba maendeleo yanajengwa kwa hoja. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Geita kwa ujumla, ninawashauri wajitokeze kwa wingi, wakasikilize hizo kampeni, lakini kwa amani na utulivu, wakiangalia namna gani wagombea wanajenga hoja, na tuwasikilize ni mgombea yupi anayeweza kutuletea tija katika maendeleo. Na tunajua kabisa maendeleo bila amani hayawezi kufikiwa.
Viongozi wa taasisi hiyo kutoka wilaya za Chato na Bukombe wameitaka jamii kuendelea kushirikiana na serikali kuilinda amani ya nchi.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Benjamin James, ni katibu wa taasisi ya Tanzania Peace Family wilaya Chato. Hatutakuwa tayari kuona mtu mmoja anakwenda kuiharibu amani ya nchi yetu. Kwa kweli katika hilo hatuko tayari.
Dorcas Tadeo Amos ni mhasibu TPF wilaya ya Chato. Tumejipanga vyema hasa kudhibiti upande wa rushwa na vitu vingine kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu inaendelea vizuri sana.
Jina naitwa Felix Po, katibu Bukombe. Tuwe watulivu, tuende kwenye uchaguzi wa amani na haki, tuchague mtu ambaye tunamuona anatufaa.
Kwa upande wake, mratibu wa TPF kanda ya Ziwa Nkanga Malimi amesema TPF ni taasisi ya kiraia inayofanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na vyombo vya dola na kwamba jukumu la kulinda amani ya nchi ni wajibu wa kila Mtanzania.
Sisi tunafanya kazi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kuvisaidia kuhakikisha amani inapatikana. Na malengo yetu makubwa kama TPF ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na amani kwa kila hatua anayoipiga na kwa kila kazi anayoifanya. Ukiangalia kwa kipindi hiki cha uchaguzi kumekuwa na matukio mengi ya uvunjifu wa amani. Lakini sisi kama TPF tupo tayari, tupo kamili kupambana na kusaidiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunapambana na wale wote wenye nia ovu ya kuvunja amani ya nchi yetu ya Tanzania kwa kupitia siasa.